Bwana Yesu asifiwe. Tunakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema mafanikio yako katika maisha yanategemea jambo moja. Na Roho Mtakatifu, mhudumu wa kweli, mwalimu wa kweli, akakuhudumie, mafundisho yakafanyike msaada kwako. Mafundisho haya yakafanyike msaada kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mafanikio katika maisha yako yanategemea jambo moja. Tunaposoma kwenye Mithali 18:15, ndiko nasema moyo wa mwenye busara hupata maarifa na sikio la mwenye hekima hutafuta maarifa. Kutafuta maarifa. Kutafuta maarifa. Mithali 18:15. Mafanikio katika maisha ya kila mtu yamefungwa katika kujifunza. Yamefungwa katika kujifunza. Kama unataka kufanikiwa katika eneo moja la maisha yako, lazima ujifunze, lazima uwe mwanafunzi kwenye hilo eneo, lazima ujiwekeze muda wa kujifunza kwenye hilo eneo ambalo unataka kufanikiwa. Hakuna namna ambavyo unaweza kufanikiwa kwenye eneo lolote ile pasipokuwa na maarifa ya kutosha. Huwezi kufanikiwa kwenye biashara usipokuwa na maarifa ya kutosha ya biashara. Huwezi kufanikiwa kwenye kilimo usipokuwa na maarifa ya kutosha kwa habari ya kilimo. Huwezi kufanikiwa kwenye ufugaji kama huna maarifa ya kutosha kwa habari ya ufugaji. Mafanikio ya kila mmoja chini ya jua yamefungwa katika maarifa. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye kilimo, iwe ni kwenye ufugaji, watu wengi wanashindwa kwa sababu ya kukosa maarifa sahihi. Na ndio maana lazima uwekeze kwenye kujifunza eneo lolote lile ambalo unalifanyia kazi, ikiwa ni kilimo, wekeza katika kujifunza. Tumia smartphone yako kutafuta maarifa. Tumia smartphone yako kutafuta maarifa yanayohusiana na shughuli ambayo unaifanya. Iwe ni kilimo, tafuta maarifa. Nakumbuka tuko nyakati ambapo vitu vingi vipya, teknolojia inakuwa kwa kasi ya hali ya juu. Kwa kasi ya hali ya juu. Kwa kasi ya hali ya juu. Mafanikio ya mtu yoyote yule yanategemea maarifa aliyonayo. Lazima kila siku ujifunze kitu kipya. Na kama unataka kujifunza mambo mengi, lazima uwe msikilizaji pia mzuri. Wasikilize watu waliofanikiwa. Ikiwa ni mambo ya kiroho, wasikilize watu waliotembea na Mungu. Tunapoendelea kusoma kwenye Mithali 19:8, maandiko yanasema, apataye hekima hujipenda nafsi yake, ashikaye ufahamu atapata mema. Mungu anataka tutafute maarifa kwa bidii. Na ndio maana amesema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ukikataa kutafuta maarifa, Mungu hana cha kufanya, atakuacha uangamie. Mafanikio yetu kwenye eneo lolote lile, liwe ni kiroho, iwe ni kimwili, yanategemea maarifa tuliyonayo. Yanategemea maarifa tuliyonayo. Yanategemea maarifa tuliyonayo. Na Mungu anataka tutafute maarifa kwa bidii. Na unaposoma hiyo kwenye Hosea 4:6 anasema kwa sababu umekataa maarifa, na mimi nimekataa usiwe kuhani kwangu. Kwa tafsiri nyingine kwamba Mungu hataki hata watumishi wake wasiwe na maarifa ya kutosha. Anataka tuwe na maarifa ya kutosha. Kwenye Mithali 4:14-7 anasema kwamba bora hekima, basi naam, basi jipatie hekima, naam, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Nunua vitabu vitakavyoongeza maarifa, vitakavyokuongezea ufahamu. Ingia kwenye mtandao kutafuta maarifa unayoyahitaji, ikiwa ni kwenye biashara, ikiwa ni kwenye kilimo, ingia kwenye mtandao kupata maarifa unayoyahitaji. Mafanikio yote yanategemea kiwango cha maarifa ulionayo katika hilo eneo. Katika hilo eneo. Adui, kumbuka kwamba adui namba moja wa mafanikio yetu ni ujinga. Adui namba moja wa mafanikio yako ni ujinga.
My people perish for lack of knowledge, for lack of knowledge. Kwa mapato yako yote tafuta ufahamu, tafuta maarifa, tafuta maarifa. Watu wengi hawafanikiwi kwenye maeneo mbalimbali kwa sababu hawana maarifa sahihi kwenye hilo eneo. Wanashindwa, iwe ikiwa kwenye biashara, kama yeye ni kwenye biashara, anashindwa kufanikiwa vizuri kwenye hilo eneo kwa sababu hana maarifa ya kutosha kwa habari ya biashara. Wengine ni wafugaji, wanashindwa kufanikiwa vizuri kwenye hilo eneo la ufugaji kwa sababu hawana maarifa ya kutosha kwenye hilo eneo. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Ninaamini kwamba mafundisho haya yamefanyika msaada kwako, na Mungu aachilie kiu ya kujifunza ndani yako katika jina la Yesu. Shauku ya kutafuta maarifa na iongezeke ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Na Roho Mtakatifu akakuunganishe na vitabu sahihi na vyanzo sahihi vya kuongeza maarifa yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen. Mungu akubariki kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka, ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Mafundisho yako na maisha yako hayatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Amen.